Sawa baba, nimekuelewa mchungaji, mshauri wangu unaotaka maisha yangu yasiteketee, nimekuelewa.
Vizuri kwa kunielewa, na sio kwa nia mbaya bali ni kwa nia nzuri.
Maana najua hayo yote ni plani B umeamua utumie ili uniteke. Achana na Ibra kwa sababu ni hatari kwa maisha yako, ili nije kwako kwa sababu ni vyema kwa maisha yangu, ni afya ya akili yangu.
Hata sikutaki, na sio kwamba kwa vile sio nilikutongoza ukanikatalia eti ndio nakuja kuambia hichi kitu. Hata right kwamba nilivyokutongoza ungenikubalia, ningekuelesha kila kitu, ningekuambia kila kitu asilia wa yule jamaa. Yule ni mtu hatari sana, na nimekuja kukupa onyo na nimekuja kukusii tu kwa faida yako wewe. Acha kumfuatilia Ibra, itakuja kukukosti katika maisha yako.
Hebu subiri kwanza. Wewe umejua nini kuhusu Ibra? Au umesikia nini kuhusu Ibra? Labda ni mtu wako wa karibu, unajua tabia zake kiundani, au labda kuna kitu ulisikia kwa watu wake wa karibu?
Sina mambo mengi sana ya kuongea, ila wewe jua hivyo tu, nikuache kwenye fumbo, nikuache kwenye mabano kwamba kwa ajili gani mtu kaniambia kwamba nikae mbali na yule mtu, nikae mbali na Ibra. Hivyo tu, mimi sina mambo mengi sana, mimi naondoka, ila utakuja kunikumbuka hii kauli yangu utapopuuzia, utapopotezea. Naenda kwa Eli.
Sasa uniambie.
Utakuja kunikumbuka kauli yangu. Ah, nimemaliza.
Sikutaki, sina shida na wewe kwa sababu nimemkataa. Kale sio kana shida gani kale? Kwanza haya mambo yangu mimi na Ibra kayatoa wapi? Tausi itakuwa kakutana huyo mpumbavu mwenzie huko wakati wanabibishana, akaamua ongea afikishe ujumbe kwangu. Yaani asichokijua huyo Tausi kalamba na huyu kigoko vigoko kalamba. Asichokijua Ibra niko naye na ninatamba naye na nitafosi mpaka nitakuwa naye. Sasa weka hivyo, baki na Ibra si nini?
Wachanganya ushirikina. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Odi. Jamani, odi. Wenyewe.
Karibu.
Shoga yangu Asha, jamani wow. Ah, jamani, jamani.
Mzima shoga yangu.
Mbona unanitamanisha?
Nakutamanisha nini?
Mbona umependeza Asha wewe?
Shoga yangu mengine sili haya niambie.
Wewe umependeza shoga yangu, umependeza kitambo sijakuona mama muda. Kumbe unapendeza namna hii.
Nitaogopa mzima lakini. Ila nimekumisi. Ndio nikasema ngoja nipige simu shoga yangu hata nimsalimie siko kukumisi huko.
Mama. Ngoja ni misi. Tusimwage hapa mambo mengine. Twende ndani. Kwani shemeji yupo ndani?
Tukamalizie ndani au si? Ah, shemeji yako ni machoko kwa data jaja hapa.
Basi tuanze tundani shoga yangu tukaongee. Ah, mama mwenye nyumba kama sio wewe.
Poa, karibu shoga yangu.
Ah, twende bana wewe.
Unajua umenipigia simu unataka kuonana na mimi. Nimekukubalia kwa sababu Waswahili wanasema kwamba kubali wito, kataa neno. Na isitoshe nimetoa viti vyangu hivi kwa heshima kubwa ili nikusikilize. Sasa sitaki uongee ujinga wako. Sitaki ulete masuala yako ya ajabu ajabu kama ambayo unayoyafanyaga. I say leo nitakupiga. Na sio kukupiga tu, yani nitakufanya vibaya kiasi kwamba huu mtaa huu wanione mimi sijui namna gani vipi. Kwa hiyo kama unaongea ongea point. Una shida gani?
Yaani kuna wakati mwingine nilikaa nikawaza nikakushobokea nikajua ni mtu ambaye kuna heji fulani ya kiakili imekuruka. Lakini nashangaa kumbe nilichokuwa nafikiria kitu tofauti.
Shoga yangu kweli joto sivyo na matatizo au labda ujiongeze na shoga yangu, lakini vipi unaendeleaje wewe?
Ah, shoga yangu nipo poa, sijui nyie.
Ah, mimi niko kama unavyoniona lele lele.
Haujapoa.
Napoaje sasa kwa mfano eh?
Kama kawaida.
Wewe umesikia wapi? Eh.
Ila shoga yangu kwenu pamoto sasa hivi pamebadilika.
Nini kimebadilika?
Nimekuja shoga yangu nipata taarifa Tausi karibu mtaa. Kila ninapopita shoga yangu Tausi, kila ninapokanyaga shoga yangu Tausi. Ka.
Ibra nikakuona kama mtu ambaye mwenye heshima zako, mtu ambaye kidogo umetuzidi kielimu hivi, pengine kuna vitu ambavyo vingine umetuzidi zidi, ndio maana nikakushobokea shobokea uko tofauti na vijana wa hapa. Lakini naona akili yako iko ile ile kama hawa mtaani. Maana kila muda, kila wakati waga unawazaga upumbavu tu. Ibra, mimi nishakuflash muda mrefu.
Yaani kifupi ni kwamba sina mawazo yoyote yanayonihusu kuhusu wewe. Sina chochote chochote kile cha kukuhusu wewe kwangu, labda tu kwa sababu nitakukumbuka ni mpangaji ambaye nimekutafutia mimi chumba na kilichonileta hapa kinahusu kazi yangu.
Unachokiongea hata ukosei. Yaani ukosei, uko barabara. Tausi malaya mbwa yule. Tausi tukianza kupanga mabwana zake hapa mtaani, barabarani wanafika, wengine inabidi wake kama round about mnawazunguka. Tausi ana mabodaboda, waendesha toyo huko, wauza mchele, mabuchani, wanini, wauza vijola. Mama Tausi malaya. Mimi mwalimu wake nimenawa. Tausi malaya mpaka sio vizuri. Yaani Tausi malaya vibaya mno hapa mtaani. Kila yani ukigusa asubuhi Tausi kelele zake tushazizoea. Lazima kwa siku tusikie mara tatu mara nne. Tushamzoea, lakini anatutia aibu. Mara mstaafu nimetulia hapa, lakini yule mtoto analana yule malaya vibaya.
Ila shoga yangu mara yake kapitiliza.
Kisa
Unajua kapitiliza shoga yangu Tausi. Wale ni mpata taarifa zake maraya mno, lakini sasa hadi kwa mjomba wake. Upo shoga yangu.
We usintanie.
Nataka unijibu leo, unafanya kazi gani?
Halo. Hai kali. Sasa unajua mimi ninajaribu kujiuliza, yani mimi kazi nayoifanya, wewe ni dalali, tumekutana juu juu, hunijui vizuri, sikujui vizuri. Haya, kazi yangu mimi na mada tunaongea hapa inaingiliana vipi? Inahusiana nini? We kazi yangu mimi wewe inakuhusu nini labda? Mpaka unataka kujua hasa kwa mimi nina kazi gani?
Nataka nijue unafanya kazi gani na maana. Hivyo ujiulizi wewe. Nitoke huko ninapotoka from nowhere nije nikuulize unafanya kazi gani? Huna akili ya kufikiria wewe. Ukauliza labda ukajua huyu dada ilikuwaje kutoka huko anapotoka aje niulize kazi yangu wakati kanipangisha chumba kuniuliza.
Ah, okay fine. Unaniuliza kwa nini?
Ibra, kuna mtu kaja kunifuata pale nyumbani.
Habari ndio shoga yangu, nimekuja hapa nimepata umbea. Tausi anamwambia mjomba kata ukiwa na pesa mimi nakupa. Tausi ndo kasikia huko shoga yangu. Hivyo ujue mpaka sielewi hapa nilipo.
Wewe mjomba wake Tausi wewe ndo babako?
Ndio hivyo shoga yangu.
Wewe na Tausi si binamu sijui vipi mjomba mama eh?
Kitu nashangaza yake ni babake mimi, babangu mimi.
Naam.
Ndo anafuata mamake Tausi.
Mbona mwana anataka kuleta laana kwenye ukoo wa watu yule?
Tena mkosi.
Yule mbona ana laana mbaya yule? Yaani laana yake hapa. Bora ingekuwa utosini. Mbona ana laana yule mpumbavu?
Shoga yangu ndio hivyo. Mimi ndo nimechoka.
Sikiliza nikwambie kitu. Kwa hivyo baada hizo habari ulivyozipata ukazikalia kimya.
Na shoga yangu sijapoa. Ofike nimepoa.
Kwa nini?
Sijali kazi ya macho shoga yangu. Nimemfuata huko kwa alipo. Lele lele kama unavyoniona shoga yako sijaacha mengine.
Hapo na nipe tano kwanza. Una akili lakini sio zote. Ungeniita.
Akaniambia kabisa kuhusu wewe, unamfuatilia sana Ibra, lakini Ibra ni mtu hatari sana na unahatarisha maisha yako kumfuatilia Ibra. Tena nilikuwa nikimwangalia usoni na alikuwa anaongea kile kitu kwa msisitizo, yani mtu ambaye kama anayekufahamu vizuri kabisa. Pia nikavuta picha kama mtu ambaye sikumwambia siri hii akaijua kwamba mimi nilikuwa nakufuatilia wewe. Leo hii anakuja kuniambia kuwa unamtaka lakini mtu wa hatari, yani anaweza akakufanyia tukio la ajabu. Niliumiza kichwa nikafikiria, nikasema huyu mtu nimempangisha sehemu ambayo ni mtaa wa watoto, watu wazima, watu wa kila aina. Na mule anapokaa kuna watu wa kila aina. Asije akanifanyia tukio baya, mimi nikaja nikakamatwa. Maana wewe hapo sasa hivi ukifanya tukio ukakimbia, anayetafuta ni dalali la kutafutia wewe chumba.
Vika, ngoja kwanza. Msubiri. Huyo mtu ni nani? Na yukoje?
Wewe unashinda kuniita mimi shoga yako tangu kamasi nafanya. Kweli unashinda kuniita leo.
Shoga yangu nimeogopa nitagombanisha. Si unaelewa tena wewe kidogo naye Tausi naye umo kwangu umo. Nikaogopa sio karibu shoga bure shoga yangu.
Shoga yangu ungeniita tungeenda tungemuonyesha yule mtoto. Mimi mwenyewe ananiboa kama nini? Ananikera kwa sababu gani? Nyota yangu mimi sasa hivi nafifia. Nyota yake kali. Tausi ana nyota kali sasa hivi. Mimi nikipita sifanyiwi. Tausi akipita shoga yangu mimi ananiboa wewe, ananikera wewe shoga yangu. Inaniuma lakini sina namna. Twende tukamfanyie jambo. Twende.
Twende tukamfanyie jambo. Siwezi kukubali kuhusu hili.
Shoga yangu nimeogopa kukuita kwa sababu nimeogopa mwenzangu.
Yaani siwezi kukubali kabisa. Kwa nini?
Hata Tausi pia kidogo una urafiki kwa mbali.
Ah.
Nimeogopa kuwagombanisha bure nikaonekana mimi mnafiki.
Rafiki wa kweli mnafiki. Yale kwamba rafiki wa kweli anakuwaga mzuri nani? Rafiki wa kweli mamako tu. Mimi na yule kisogo nishamchamba. Kwa nini mimi? Hebu nisise nikwambie kitu shoga yangu.
Niambie.
Hilo swala usilikubalie. Sawa, sisi tunafanya dhambi, lakini hapo kwa mjomba wako aenda kufanya masiara ya hatari. Sawa mama? Mimi sikushauri yani uliachia hivi. Lishikilia kwa mikono yote miwili. Twende tukamuonyeshe.
Anaitwa Zaka. Ni mwembamba hivi mrefu, mweusi. Unamfahamu?
Iko hivi. Hayo masuala yote ambayo umeambiwa hayana ukweli wowote ule. Na usiliamini hata neno moja. Au isitoshe huyo mtu ameongea sijajua hata ana maana gani kwangu. Na wala ananitafutia nini, kwa sababu kwanza hilo jina kwangu mimi ni geni. Na huyo mtu mimi simfahamu. Na isitoshe kuhusiana na mimi usiwe na mashaka kabisa. Mimi niko sawa na hakuna kazi yoyote mbaya ambayo naifanya kinyume na sheria ya nchi yetu. Sawa. Kwa hiyo mimi nikuondoe wasiwasi tu kuhusiana na hilo. Usijali, wewe kuwa na amani. Na unajua kabisa umempangisha mtu ambaye yuko perfect for everything. Kwa hiyo mimi nadhani ondoa shaka tu kuhusiana na hilo.
Sawa?
Shoga yangu kwa hela yake ipo jikoni.
Twende. Tumpangie siku shoga yangu.
Yule mimi dawa yake naichemsha taratibu atakuja kuinywa, hata usijali, toa shaka.
Yule hata tusihangaike sana kuhusu yeye. Tumpangie siku hii tutamkomesha.
Siku yake moja tu.
Lakini vipi wewe shoga yangu?
Shoga yangu ndio tutapambana tu na maisha ndio utafanya.
Kwenye mambo yetu yale sasa hivi wewe unaingia na miguu miwili vipi shoga yangu? Sponsor hutaki.
Aka shoga yangu. Aka mambo tena shapitwa na kati kwangu tayari.
Hiyo ndoa unalishwa matembele nao unasema ndoa?
Nimilizika nalo shoga yangu, utafanyaje? Utapata ngapi?
Shoga yangu kibopa hutaki, kibopa. Kina renji.
Kila siku nazidi kung'aa na kunenepa shoga yangu. Watu mpaka leo mmenishangaa, bila yeye mngenishangaa. Haya matembele yamenipendezesha udugu.
Kama mimi nitampata wangu wa kutamba naye.
Yaani sio wewe ndio ufanye uchunguzi. Mimi ndio natakiwa nifanye uchunguzi kwa wewe ni nani niliyokuleta kwenye mtaa bila kukuuliza. Umekataa kuniambia mwenyewe. Mimi nilokutafutia chumba kwenye mtaa nikajua ile nyumba ina mtu gani ana tabia gani. Nitakuja nikufahamu wewe ni nani. Chukua hilo kama ulikuwa hujui. Mimi sikukutaka wewe kabisa, nimekuja na mengine.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Odi.
Karibu.
Ah, kumbe upo huko.
Karibu.
Asante sana.
Habari?
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Safi, karibu.
Asante, habari ya uzima?
Safi.
Ah, nashukuru kwa kukukuta bana.
Ndio, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kuna jambo muhimu limenileta hapa, jambo moja tu. Nimekuja kukupa taarifa moja. Ni kwamba Ibra alikuwa anataka kumwoa binti yako. Sawa? Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa moja tu. Mwambie binti yako asisubutu kuolewa na Ibra. Na wewe mwenyewe pia usisubutu kuipitisha hii ndoa.
Kwa nini na wewe ni nani?
Mimi sina mambo mengi sana ya kuongea.
Nakusikia lakini sijakuelewa hicho unachoongea.
Yaani labda nikudokeze kidogo tu. Yule mtu ni mtu mbaya. Na mimi nilichokuja kukuambia, nimekuja kukupa taarifa hiyo tu. Usisubutu kuruhusu binti yako aolewe na Ibra. Na wewe usisubutu kupitisha hiyo ndoa. Sijui umenielewa?
Huyu Ibra alikuja anasema kwamba anataka kumuoa mpwa wangu, leo unaniambia kwamba nisisubutu. Bado unanichanganya sana.
Naomba uliweke akilini hili neno ninalokuambia. Na uliweke akilini mara 100. Sio mara moja, sawa? Yaani usisubutu kuruhusu binti yako akaolewa na Ibra. Nadhani utakuja kunishukuru sana. Na kama ni pesa ulikuwa na shida na pesa, nipo tayari kukupa hiyo pesa. Ila tu hiyo ndoa usisubutu kabisa ipite.
Umenielewa?
Sa? Nashukuru kwa taarifa.
Tena uzingatie sana, usipuuzie.
Haina shida kijana, karibu sana.
Asante, mimi natoka.
Haya, karibu sana.
Sawa sawa.
Karibu.
Haya, tupo pamoja.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Huyu ni nani? Mpaka anaambia nsimuozeshe mpwa wangu Tausi. Talifanyia kazi.
Ndio hivyo shoga yangu, maisha magumu, bila kufanya kazi hutoboi, bila kuwa na heka huwezi, yani ndio hivyo hivyo.
Maisha yaendelee shoga yangu. Maisha yanaendelea taratibu hivyo hivyo, siku zinasogea.
Wewe subiri kwanza. Ibra, mambo rafiki yangu.
Poa anu, vipi?
Poa mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa za masiku.
Habari?
Salama za wewe?
Poa mzima.
Mzima, niambie.
Fresh wapi hiyo?
Ah, mimi naingia geto hapo. Vipi? Uonekani?
Sasa unipigie simu.
Kimya sana yani.
Kwa nini sasa?
Kwani wewe nilikupanga nini?
Wewe nawe hizo stori kila siku uziachi. Kwani Tausi ndo kitu gani jamani? Mimi nishakwambia ujumbe nishafikisha. Wewe una wasiwasi gani?
Au si?
Ndio.
Basi sawa, mimi naingia zangu geto kwanza.
Nije.
Tutawasiliana bwana.
Basi hamna shida.
Ah, bye.
Haya, poa, bye.
Shoga yangu. Vipi?
Mimi nampenda yule kaka jamani.
Shonga una matatizo bado hujaanza tu mambo yako.
Wewe hujui tu mkaka. Mimi nampenda wewe. Yaani ile siku mimi ameniona kanita. Mimi nikajua anataka kuniambia mimi ananipenda. Kumbe anamtaka Tausi.
Pole shonga, ile mimi asubuhi nilimuona mkaka, na maana nilivyomuona kana namjua.
Kaja kwenu?
Nilimuona asubuhi haja kumuulizia baba, ila sijajua.
Ha? Kwani anakujua?
Kusema ukweli, maana nilimuona tu asubuhi alikuja akamuulizia baba tu, kwa sijajua.
Basi yule mkaka anakwambia anamtaka Tausi. Kwani mimi mbaya? Anamtaka Tausi, yani anamng'ang'ania, yani tukikutana na stori zake ndio hizo hizo.
Hakushindi shoga yangu, tutamfunika tu yule. Hakushindi kwa vipi shoga yangu?
Basi haya. Si ndo hapo. Mimi anashangaa. Huyo Tausi ana kitu gani?
Nashangaa. Nashangaa. Pole bwana.
Nyota tu.
Mimi sifika hata mbali kukusindikiza mwanzo nitarudi.
Tausi, nimekuja na nduguyo Asha. Maana kulikuwa kama kuna maneno maneno mnajibishana au kama kuna ugomvi fulani. Kwa hiyo mimi nimekuja ili nijue kwamba tatizo nini wewe na ndugu yako mpaka mnafikia hatua mnakwazana kwazana au hamuelewani. Shida nini? Hebu nieleze Tausi.
Mimi hapa mjomba sina tatizo lolote. Tatizo analo huyo mwanao. Kwa sababu siku hiyo anakuja hapa. Odi, Tausi, Tausi, mimi natoka ndani. Hey, Daasha huyo. Dadangu kaja nampokea kwa furaha. Lakini amenipa jibu moja nimeishiwa pozi. Amenitukana, amenijazia watu hapa kibao. Huyo mwanao huyo. Hata sijui nimemkosea nini. Kwa hiyo mimi hapa sina tatizo lolote, tatizo analo mwanao.
Eti ni kweli mwanangu?
Kusema kweli baba, ni kweli nilimfuata kweli hapo mimi kugombana naye kwa sababu sijapenda tabia yake. Inawezekana akakudhalilisha babangu akakutukana ili mimi nikalinyamazia kimya, hapana. Kweli nimemfuata kumkanya tabia yake isiendelee. Kweli tumegombana. Nimemfuata hapo nimemsema siku nyingine tabia isiendelee nayo kwa sababu atakuwa nayo. Inawezekana akakutukana babangu mimi nikalinyamazia kimya. Kwa hili sijakubaliana nalo kabisa na nilimfuata kweli.
Sasa nyinyi wanangu, alafu mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Ninachotaka muelewane, mshikamane. Kwa sababu leo mimi naweza nikafa na utu uzima huu. Nyie msielewane, mtaishi vipi? Au nikifa hivi na utu uzima huu nitaenda kusema nini kwa dadangu? Atasema kwamba je, huko mwacha vipi watoto? Mimi nitasema nini? Ninachoomba muelewane. Sawa? Cha msingi tu kwamba ninachokitaka hapa, Tausi, mshike mkono dada yako.
Yaani mimi nitoe mkono wangu nimshike huyo kwa kumwomba msamaha. Mjomba hilo usahau, sababu yeye ndo alianza kunikosea na kuja hapa nyumbani kunitukana. Kwa hiyo mimi sitaomba msamaha wowote. Labda aanze kuniomba msamaha.
Yaani mimi nimwombe msamaha huyo kweli? Yaani mimi siwezi kuomba msamaha. Ni kweli nimekuja hapo nimegombana na tabia yake sijaipenda. Inawezekana bangu akakujibisha, akakutukana afu eti mimi nikalikalia kimya. Ndio maana uliponipa taarifa tu nikafika.
Nikaja kugombana naye kweli hapo ili kuja kumfunza. Tabia yake sijapenda ila alirekebishe. Inawezekana baba akakutukana afu bado mtoto mdogo sana huyo.
Mimi mtoto mdogo, wewe mtu mzima, mbona tulianza yote haya mambo? Au kisa umepata ndoa na unajiona mtu mzima?
Yaani mjiji nimekufundisha mimi, umenielewa vizuri wewe? Ili jiji unaona nimekufundisha mimi, umenielewa? Alafu unipate kwa chochote wala kwa lolote. Kwa kuwa na heshima na kauli zako unapozungumza na mimi. Umenisikia wewe?
Kwa hiyo kama umenifundisha wewe,
Wewe ndio naja kutia mikofi sasa hivi.
jaribu. Kwani wewe unasemaje?
Yaani unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe mwenyewe unasemaje?
Na wewe unasemaje wewe?
Wewe unasemaje?
Wewe ukanjibisha mimi.
Ndio nakuja.
Vipi tena? Ha?
Mjomba niache.
Nye vipi tena?
Yaani wewe nitakuja kuumiza siku moja wewe.
Ha?
Umuumize nani? Muumize nani?
Yaani hapo mtu mdogo sana kwangu kanjibisha mimi kauli kama hizo.
Nakujibisha ndio, njoo, njoo.
Hapo mjini tumekufundisha haya sasa pamoja na umekuwa
Vipi tena? Ha?
Kwa kama umenifundisha kwa njoo sasa.
sana.
Nye vipi tena? Ha? Ah.
Mjomba niache. Yaani nitamsagaza huyo mdogo wako sijui mwanao nampiga huyo.
Yaani usimjibishe babangu hivyo, umesikia eh? Ulivyomtoka babangu umeona vizuri.
Huyo babako kaanza kujitukanisha mwenyewe bwana wewe.
Sasa
Msinichanganye mimi hapa.
Baba amemsikia kauli zake huyu.
mmesikia wanangu? Mimi nikiwa kama mzee wenu ninachomba yaishe. Mnafikia wakati mpaka mnashikana?
Yaani si Aisha, mwambie mwanao.
Ha?
Mwambie mwanao kabisa. Kama yeye hataweza kuniomba mimi msamaha, mimi sitakuja kuomba msamaha kamwe.
Yaani mdalama mimi sijazaliwa nikakuombe msamaha wewe, mtazame vile. Baba muona mwanao alikuwa anazaliwa. Umemwona? Yaani mimi naongea naingia ndani. Ila alijaisha baba, ili ndio kwanza nalianzisha upendo nitakuja kumalizana naye.
Yaani hawa watoto haki ya Mungu. Wewe dada wewe. Unawaona huko wanao jinsi wanavyoleta matatizo. Ah. Haya bwana, liwao na liwe.